Nikiwa town sasa, nimesha shuleni nilikuwa nimeshamaliza vipindi. Ukimaliza tu vile vipindi pale nimehudhuria kwenye shule. Baadaye nilikuwa naenda sasa town kwa ajili ya tuition. Nimeshamaliza kuwapigisha wale watoto tuition. Sasa natoka tuition nirudi nyumbani Nyegezi. Nikakutana na jamaa mmoja ambaye ni kama nilimfananisha, lakini ndo alikuwa ndio yeye.
Ndio yeye.
Huyu nilikuwa sina uhakika kwa sababu alikuwa pembeni, yani kwa kama hapa jamaa kama kwenye ukuta pale anaongea na simu.
Ile ulikuwa huna uhakika naye pale mwanzoni.
Jamaa akawa mzuri mwanangu, yani jamaa kanenepa hiyo, amenauli kishenzi. Huyu jamaa tuliwahi kusoma naye Turwa, hiyo shule ya msingi Turwa Tarime pale. Miaka hiyo 2000 na 2000 sasa 2001, 2002, 2003 mpaka miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma.
Mpaka hapo 2012 nishakuwa mtu mzima. Kwa hivyo sasa nikasema huyu jamaa kama nimfananisha ndiye au sie? Sasa ikabidi nisogee. Niliposogea pale nikamuita jina lake. Jamaa alivyoniangalia akaniambia subiri kwanza naongea na simu. Kwa hiyo ikabidi nisikilizie. Kwa jamaa akaongea na simu. Sasa nilikuwa nikimwangalia jamaa mwanangu kapendeza na maisha yani. Yaani mtu fulani ambaye unajua mtu akiwa na hela kabisa unaona huyu inajionyesha huyu ana hela huyu.
Inajionyesha.
Jamaa ana noti yani. Basi amaliza kuongea na simu. Mwanangu vipi? Akanichangamkia
Akakukumbuka.
hakunikumbuka sasa. Mwanangu vipi? Nikamwambia poa. Mwanangu akaniambia mwanangu kama nishawahi kukuona sehemu hivi. Yeye sasa ananiambia. Sasa mimi nilikuwa najiuliza ndani, nikasema huyu jamaa kweli anikumbuki au ni dharau? Yaani tumesoma wote anikumbuki. Sasa nikasema pengine labda ndio unajua tena mambo ya mjini. Haiwezi kumlazimisha mtu akukumbuke. Basi ikabidi pale nimtajie jina. Akasema kweli mwanangu umenikumbusha wapi siku hizi. Kwa hiyo jamaa akaanza kukumbushana pale stories za shule na nini. Nikamwambia mwanangu mi nimemaliza shule, nimetoka shule, nikamueleza maisha ya shule. Sasa jamaa mwanangu bana mimi maisha ya shule mwanangu mimi alinishinda nini. Nikaona na kweli yule jamaa wakati tunasoma alikuwa ni kilaza. Nisiongope, yani alikuwa ni mchenga, yani hamna kitu.
Chenga hamna kitu.
Na mimi ningeshangaa sana angeendelea na shule. Unaona, ningeshangaa sana. Basi jamaa akaniambia uko wapi siku hizi? Nikamwambia mwanangu mimi niko tunaishi Nyegezi. Tarime vi? Nikamwambia Tarime sisi tulishatoka muda mrefu sana.
Hapo ni maeneo gani hapo mlikutana?
Tulikutana maeneo ya Mabatini.
Mabatini.
Mabatini ya.
Mabatini Mwanza.
Mabatini Mwanza. Unaona? Jamaa akaniambia I say, hebu njoo bana twende. Sasa kumbe kwa mbele alikuwa amepaki gari bana.
Okay.
Hari yani hari zilikuwa hizi hari sio hizi new model hizi. Hari zile za zamani.
All diesel.
Old. Jamaa kapaki gari bana. Fika pale mwanangu nikasikia chichi sema jamaa ana gari huyu. Nikaanza kujiuliza. Basi nikaingia, akaniambia mwanangu ingia kwenye usafiri. Nikaingia pale kwenye gari tukaenda. Sasa tulikuwa tunakuja kama Igoma huko.
Mnaenda Igoma.
Tunaenda Igoma. Tufika Igoma pale kuna hoteli moja tuliingia, kumbe alikuwa amefika pale muda mrefu, tuna chumba amechukua pale. Ni kama lodge fulani hivi nzuri tu, unaona pika pika pale nje na nini. Kwa hiyo tukafika pale, jamaa kapaki gari yake pale. Sasa wakati tuko kwenye gari tunapiga story, tunakumbushiana, si unajua tena vituko vya shule na nini. Tunakumbushia marafiki na jamaa tusoma nao.
Unaangalia?
Unaona? Basi. Sasa baadaye jamaa tulifika pale hotelini akaniambia mwanangu, hebu ngoja nisubiri nakuja. Kwa akawa ameshuka pale kwenye gari, mimi nikafika sehemu nikawa nimekaa, kwa akaingia ndani. Kwa hiyo nilipokaa pale kuna mhudumu alikuja, mhudumu akaniuliza kaka unatumia nini? Nikamwambia ngoja kwanza mwenyeji wangu yuko ndani. Si unajua huna hela, huna nini, hauwezi kuwa kielele, unatulia.
Huna kitu. Unatulia.
Unaona? Nikamwambia mwenyeji wangu anakuja. Unaona? Basi nimekaa pale jamaa akawa ametoka ndani. Alikuwa anavurugu kweli yani. Alipofika pale, wewe mhudumu njoo. Unaona kelele nyingi yani. Oh, mteja amekaa pale, baadaye umwangalie pale, unakaa unamsikilize jamaa anakunywa nini pale. Kwa jamaa akafika pale akakaa pale. Basi yule dada akaja pale nikamwambia nipe soda. Pombe sipigi sasa. Nipe dada, nipe soda. Akasema mwanangu upigi vitu? Nikamwambia mimi vitu sipigi. Upigi wangonywa. Sasa wangonywa ni neno ambalo lilikuwa linatumika kipindi hicho tukiwa huko Tarime, ni kuashiria kwamba pombe, yani ni pombe ya. Mwanangu kilevi.
Kilevi.
Zilikuwa ni lugha fulani za kitoto miaka hiyo. Mwanangu pigi wangonywa. Nikasema mwanangu mimi wangonywa sipigi. Akasema alisema unaonekana mlokole sana mwanangu. Si unajua tena utani utani.
Kweli.
Nikamwambia mwanangu ndio hivyo. Basi agiza hata chakula. Nikaagiza pale samaki mzima, bonge ya samaki. Alikaangwa na wali pale na soda mwanangu, nikaanza kupiga. Yaani nikajiona maisha fresh kweli yani. Vitu ambavyo ni muda mrefu.
Muda mrefu ulikuwa umeimisi.
Vitu ambavyo nimevikosa muda mrefu kweli yani. Kweli nikapiga pale, tunapiga na jamaa story yani. Ananiambia mwanangu, mimi siku hizi niko Geita.
Jamaa ananiambia, nikamwambia ambia mwanangu mimi maisha yalivyokuwa chenga kule na nini, elimu jamani Mkuria sasa.
Okay.
Yeah, nilivyoona elimu haipo, mimi kuna brother yangu alikuwa Geita akanipigia tu mchongo. Kuna sehemu nikaenda huko, mimi siku hizi niko migodini huko bana. Nafanya kazi migodini. Nikamwambia mwanangu aisee hongera bana. Nikamwambia mwanangu hebu niajiri basi. Mimi akaambia mwanangu kwani unapiga issue gani? Kaanza sasa kumwambia issue za uticha. Mwanangu unashika chake. Nikamwambia sasa tutafanyaje, ndo maisha, sina kazi. Jamaa akaniambia basi sawa, wewe hebu jitahidi uje Geita. Yaani wewe jitahidi mwanangu uje Geita yani. Wewe ukija Geita sisi tutaangalia kule kuna fursa nyingi. Unaona, wewe njoo. Unaona? Nikamwambia sasa Geita sehemu gani? Akaniambia sio Geita mjini, ukifika pale Geita njoo sehemu moja inaitwa Katoro.
Katoro.
Katoro hiyo. Njoo. Sasa hilo jina alikuwa anatumia shule, sehemu aliyokuwa anakaa anasema halifahamiki. Kuna jina alinitajia maarufu ambao sitapenda kulitaja kwa sababu maalum.
Sawa.
Basi.
Tunajua kwa sababu gani.
Yeah. Basi tulipotoka pale jamaa akaniambia wewe njoo, yani ukifika pale ukiniulizia, akanitajia hilo jina. Sasa ukiulizia fulani, pale paka watoto wanakuleta uvunguni kwangu, yani nafahamika kishenzi. Jamaa ananiambia yani. Nikasema Nikamwambia basi sawa, mimi nitakuja, ngoja nijitahidi nije. Na kipindi hicho mwanangu mimi nisikutanie. Kwanza nimepigika na maisha.
Umechoka.
Nimechoka, nimechakaa, nimeisha.
Umeisha. Hautamaniki.
Ase.
Mtu akuangalie mara mbili.
Yani aisee, acha asikwambie mtu. Sasa nilikuwa najiuliza, kama huyu jamaa, cha kwanza kwanza namzidi elimu. Cha pili wakati tunaishi Tarime tulikuwa namzidi maisha. Cha tatu uwezo wa kufikiria na uwezo wa kutenda namzidi. Ananizidi vipi maisha huyu jamaa? Yaani kuna mambo fulani nilikuwa najiuliza akilini mpaka nachoka. Yaani mpaka nilikuwa nafikiria hii elimu nienda kupoteza muda wote, nimepoteza muda. Sio, unanielewa?
Unawaza.
Nawaza. Sema tu jamaa katoka juzi na lilikuwa ni bogus darasani, lakini leo lina hela hivi mpaka linamiliki haria ambapo mimi hata sifikiri, nimechoka hivi nitaimiliki kweli? Yaani aisee akili yangu ilikuwa inawaza mbali kishenzi rafiki yangu. Sasa nikaona hii, basi nikamwambia sawa brother, mimi nitakuja. Akaniambia haina shida, akachomoa 30,000 mwanangu akanipa. Tata 10,000 10,000 tatu akaniambia chukua hii mwanangu itakusaidia. Nikamwambia mwanangu aisee umenisaidia sana, nakushukuru sana sana sana. Basi tumaliza pale kupiga vinywaji, tunapiga piga na story nyingine. Nikamwambia basi mimi inabidi niondoke. Akasema ngoja nikusindikize. Kweli alisindikiza mpaka yale maeneo ya Mabatini pale alivyoniacha mimi, nikachukua daladala moja kwa moja mpaka maskani. Yako amerudi sasa huko hotelini, sijui alienda mjini, sijui alienda hotelini, sijui. Sasa baadaye nimekaa pale nyumbani. Hali si unajua tena ndio hivyo, unaenda shule na nini, unafundisha wanafunzi, unapewa 3,000 3,000 vitopiki mpaka viishe maisha hiyo. Sasa kuna na unga unga.
Unaunga unga.
Sasa kuna vihela fulani nilikuwa nimesave save hapo nyumbani, ikabidi nichukue na zile 30,000 sasa. Nikaenda mjini kwenye mitumba. Nikaenda nikatafuta kuna maviatu fulani nitafuta kama makobazi. Nikanunua makobazi, nikanunua jinsi zangu mbili, nikanunua na sweta. Hiyo hela ndio ilikuwa imekatika hapo.
Imeishia
Imeishia hapo. Na kuna vihela vingine nilikuwa navipata nampa na maza. Kiukweli mimi nilikuwa nampenda sana mama yangu. Sana. Na yeye pia alikuwa ananipenda sana. Na huo mwaka 2012 kipindi hicho dada zangu ameolewa. Huyu dada yangu mkubwa alikuwa ameolewa hapo Mwanza, huyu dada yangu mdogo alikuwa ameolewa Arusha. Yeye alikuwa Arusha muda huo. Kwa hapa nyumbani mama yangu mpaka mimi natoka shule sasa nakuja pale nyumbani, mama yangu alikuwa na mtoto, alikuwa na watoto wa shangazi pale wawili. Kuna binti mmoja alikuwa shule ya msingi, kuna mwingine alikuwa sekondari. Pale pale nyumbani ndio alikuwa anakaa nao. Kwa sababu dada yangu sasa ameolewa. Kwa mama alikuwa amebaki pale mwenyewe tu. Aido hana mtu. Kwa hiyo ikabidi amuombe shangazi wale mabinti zake akae nao pale, unaona. Na mtoto wa dada pia alikuwepo pale, wa dadangu mkubwa. Unaona. Basi sasa ndo kipindi hicho namsaidia mama, unaona. Sasa vihela vinapatikana nampa mama yangu. Kikweli maisha brother hayakuwa mazuri. Yaani kama sijui nini kilipita hapo katikati hata sikuelewa. Basi ikabidi sasa nidunde niende mpaka Katoro yani. Kipindi hicho Geita sipafahamu, Katoro sipajui. Sasa ikabidi nimwambie, nilipopata hela nikamwambia mama. Ilipita muda nikakusanya kusanya vihela. Nikamwambia mama, mimi inabidi sasa niende nielekee Katoro kwa nikamueleza kila kitu yani kwamba nikutana na jamaa wangu hivi na hivi hivi na hivi. Mama kauli yake nakumbuka siku zote alikuwa akiniambia uwe makini. Siku zote yani nilipokuwa nikitaka kwenda sehemu mamangu ndio kauli alikuwa anarudiaga hiyo kwamba unapoenda kuwa makini. Basi kipindi hicho hata simu ya mkononi mama hana. Unaona? Yaani watu wengine wana simu za mkononi lakini mamangu hana. Unaona? Kwa sababu ya umaskini.
Nakumbuka hata nilipokuwa nikitaka kumpigia mama simu, natumia simu ya jirani. Yaani nampigia mama jirani, yule mama ndo namwambia hebu mteni mama, wanaenda wanampelekea mama au mama anamuita anaenda kuongelea pale. Kipindi hicho na mimi sina simu, sasa nitakwambia simu ilitoka wapi. Basi kweli nilipopata vile vihela nikaondoka pale Mwanza bana kuelekea sasa Geita. Nilipofika pale Geita nilikuwa nimeshuka.
Hapo uliwasiliana na jamaa?
Jamaa sina simu, si nitawasiliana naye vipi?
Ah, okay. Namba zake ukuchukua?
Namba zake ninazo lakini sina simu, unaongea naye vipi?
Sawa sawa.
Kwa sababu aliniachia namba, unaongea naye vipi?
Kweli.
Unaona? Basi nayo yote ya simu nilimwambia brother sina simu, akaniambia wewe njoo, ukishafika kule tutamaliza kila kitu. Unaona? Akaniambia ukifika au una haja ya simu, wewe ulizia fulani. Yaani ukifika hapo Katoro ukiulizia fulani tu unaletwa mpaka kwangu. Sasa na mimi nilijiaminisha, sikuwa nikasema kwa sababu kama ni maarufu hivyo sina haja ya simu. Nilipofika pale Geita nikapanda magari ya Katoro. Magari ya Katoro kweli nifika pale Katoro mwaka 2012 hiyo sasa. Nilipofika pale Katoro kipindi hicho daladala boda boda hizi pikipiki zilikuwa ni chache. Yaani walikuwa wanamiliki pikipiki ni watu wachache. Wengi wa usafiri wa Wasukuma kule zilikuwa ni baiskeli.
Baiskeli.
Ya. Kwa ikabidi nilipofika pale stendi kuna jamaa mmoja wa baiskeli nikamface pale, nikamfuata. Nikamwambia brother, mimi ni mgeni hapa. Kuna mtu mmoja namuulizia anaitwa fulani. Nikataja ile jina jamaa alonitajia maarufu. Jamaa akasema, da, unajua Katoro brother, hii Katoro ni kubwa vile vile pia ni ndogo. Na kama ulivyosema pia huyo jamaa kama ana maisha mazuri, sio rahisi sisi watu tunabeba tunafanya hizi daladala za baiskeli kubeba watu wenye hela zao. Watu wenye hela zao kuna sehemu zao. Labda mimi cha kusaidia tutoke hapa, kwa sababu kuna maeneo hapa mimi ninayafahamu ambayo matajiri wanapenda kwenda kukaa na kunywa pombe na kufanya starehe. Kuna mabaa hapa nayoyafahamu ambayo yana wanawake wazuri. Twende hapo, kama ni maarufu tutampata. Jamaa akaniambia, nikasema kweli? Akasema wewe kaa kwenye baiskeli. Kweli bana, nikakaa kwenye ile baiskeli, jamaa akaanza kunyonga, tukaenda mpaka kwenye hayo maeneo. Tufika sasa kwenye baa moja, tukamkuta jamaa mmoja anachoma nyama. Unaona? Sasa yule daladala akashuka akamfuata yule jamaa. Na mimi sasa nikiwa naye nyuma. Kwa hiyo jamaa pale akamuulizia, tukamuulizia sasa jina huyo jamaa aliyonitajia.
Aliyekutajia.
Yule mchoma nyama akasema, ah, mbona jamaa anafahamika? Kwani nyie mnamtafuta? Nikasema mimi namtafuta. Wewe una shida naye vipi? Jamaa ananiuliza sasa. Nikamwambia mimi ni ndugu yake. Sasa ndugu yake upafahamu kwake? Jamaa nikamwambia mimi ni rafiki yake tu namtafuta. Ah, hebu jaribuni bana kuulizia ulizia tena. Sasa jamaa kama anaona kama
Akapotezea, akawa na mashaka na nyinyi.
akapotezea kama akashtuka yeye. Ana mashaka na sasa jamaa tukaendelea kumuulizia hata hatupi ushirikiano. Sasa nikamwambia yule jamaa hebu tutafute mtu mwingine tumuulize. Sasa bahati nzuri pale pale kwenye ile baa kwa kuna jamaa amekaa kwenye viti kama hivi. Vile kama hivi, vile viti vya plastiki. Kafika pale jamaa sio alikuwa amekaa anavuta sigara alikuwa na issue zake. Kafika pale tukamuuliza jamaa. Jamaa akasema, ah, jamaa mbona anafahamika? Alafu sasa na kiwanja chake hichi mbona kila siku yuko hapa? Yani hapa akikosa ni siku mbili tatu yuko hapa. Ndio kiwanja chake cha nyumbani. Na zile baa tuende ni maarufu pale Katoro na zinafahamika, wenyeji nafikiri watakuwa wanazifahamu pale. Basi yule jamaa bahati nzuri akatuelekeza. Akasema yule jamaa akatutajia kuna mtaa mmoja, akasema mkifika pale hiyo mitaa nyinyi ulizieni pale, hapa kwenye hiyo mitaa tu mtaelekezwa kwake. Basi kweli jamaa akaniambia kaa kwenye baiskeli mwanangu. Nikapanda kwenye baiskeli, jamaa akanyonga baiskeli mpaka mtaa tulioelekezwa. Na bahati nzuri jamaa si alikuwa anaifahamu mitaa ya kule. Tufika pale kwenye ile mitaa, jamaa akaniambia sasa mtaa tulioelekezwa ni huu hapa. Sasa jamaa akaniambia sasa hapa itabidi tutafute watu haya maeneo tuulize ni maeneo gani, kama kweli anafahamika hii mitaa tutampata. Kweli tumekaa pale tunajiuliza maswali, kuna mama mmoja akawa amepita pale. Alikuwa ni mama wa makamo. Ni mama nikamsalimia akaitikia. Nikawa sasa nimemuuliza mama, naomba mimi ni mtu fulani, namuulizia mtu fulani, hilo jina maarufu sasa la jamaa. Akaniambia wewe ni nani yake? Nikamwambia mama, mimi ni rafiki yake, niliwahi kukutana naye Mwanza. Nikamuuliza tu kila kitu. Sasa kwa sababu sikuwa na mawasiliano, akaniambia nikifika hapa nimuulizie. Akasema basi kuna mtaa sasa. Akasema unaona hii barabara unaona hii nyumba ya kwanza, hii nyumba ya pili, hii nyumba ya pili kuna njia inaenda hivi kushoto kwako. Ikishafika kushoto kwako hapa, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu na geti jeusi, ndo hapo hapo kwa jamaa. Kwa nilipofika hapo kweli jamaa akanichukua kwenye baiskeli tuka mpaka pale. Nilipofika mpaka pale nikamwambia jamaa, kwa sababu ndo hapa tumeshaelekezwa, mimi nimeshafika.
Unanidai shilingi ngapi? Jamaa akaniambia mwanangu mimi nakudai 600. Nikamwambia 600 eh. Ah, nikamwambia mbona sasa kama tumezunguka umbali mrefu sana afu mbona kama hela ni ndogo? Jamaa akaniambia kwa mizunguko huwaga tunafanya kwa 200. Kwa mizunguko wetu tumefanya mizunguko mitatu, kwa ni 600. Kiukweli yule jamaa mpaka nikamhurumia. Unaona? Kwa namna alivyokuwa kinyonga baisikeli afu mimi nimekaa na nini unajua. Kwa hiyo ikabidi nitoe buku nikampa. Kwa hiyo nilipompa jamaa buku akawa ameshukuru pale akawa ameondoka. Kwa hiyo sasa nikaanza kugonga lile geti sasa. Kwa hiyo jamaa sijui kama ni kwake, sina uhakika. Nikaanza kugonga. Muda huo sasa hapo nimebeba kilasketi ambapo nimeweka vinguo vyangu kadhaa ni vya kubadili. Unaona? Hivyo vijinsi nilivyonunua kule ndio ilikuwa sasa mitoko, kwa sababu nguo ambazo nilikuwa nazo sana zilikuwa ni suruali za shule na vile vishati shati vya shule, si unajua zile ambavyo havina hata maana kutembea navyo mtaani. Unaona? Basi nimefika pale nikagonga mlango, kuna binti mmoja akafungua geti. Sasa pale kwake sikutaka kumuuliza jina lake maarufu, nikasema ngoja niulize jina lake kwa sababu haiwezekani mpaka kwake wasielewe jina lake halisi.
Yake
Kwa hiyo ikabidi nimuulizie. Nikamuuliza yule mtoto. Kwanza alinisalimia nikaitikia marahaba, nikamuuliza fulani yupo? Nikamtajia jina la jamaa sasa. Akatikisa kichwa kiasi kwamba hayupo. Nikamuuliza nani yupo? Unaona? Akaniambia yupo dada. Anaongea lafuzi ya Kisukuma. Yupo dada. Nikamwambia yupo dada Naweza kumuona? Nikamuuliza naweza nikaonana naye? Akasema haya, subiri nikuitie. Kwa basi mimi nikabaki pale nje, akawa ameenda kumuita dada yake. Basi yule dada na mwanangu, sijaingia ndani sasa, hapo niko nje. Lakini nilivyoangalia, sijaingia ndani, muda huo niko nje, lakini nilivyoangalia tu ukuta, maana nilikuwa getini, waga kuna vile vidudu wanaweka juu ya geti vile kama urembo sio nini.
nyumba ina mandhari gani?
Kiukweli jamaa alikuwa na pesa.
Alikuwa vizuri
Alikuwa vizuri. Yaani noti ilikuwepo. Basi sasa dada yake alivyotoka akawa pale verandani. Akamwambia yule binti sasa, akamwambia mwambie aingie ndani. Yaani sasa mimi nifungue geti niingie kwa ndani. Basi nikafungua geti mwanangu, nilivyoingia ndani, nilivyoangalia ile nyumba, ase nitaka kulia. Yaani pale ndio kiukweli niliunderrate sana elimu yangu sana. Nikaona kumbe sina, yani kusoma nimepoteza muda tu. Kama majitu yale imeshia la saba, yani haijafanya, hakuna lilichokifanya, lakini cheki lilivyo na pesa hivi. Mimi nimesoma eti nimejifanya nimeenda mpaka level, hakuna nilichokifanya. Nani anaonekana mjanja na nani mjinga?
kabisa, ukawa unajiuliza
Nilikuwa najiuliza maswali. Nisionekana na pesa mimi ndio mjinga, lakini wenye pesa wanaonekana wajanja. Basi yakabaki tu moyoni mwangu naumia. Yule dada alivyokuja pale tukasalimiana. Akaniambia kaka nikusaidie, nikamwambia nilikuwa namuulizia jamaa, nikamtajia jina lake.
halisi au ni
Jina lake halisi. Maka nikasema kama hapa ni kwake atakuwa anafahamika kwa jina lake halisi. Sina haja ya kutaja nickname. Basi dada akaniambia wewe ni nani? Ni nani yake? Ikabidi sasa yule dada nimtajie kwamba nilipokutana na mshikaji toka Mwanza ya na maelekezo aliyokuwa amenipa. Akaniambia ndo hapa umefika.
okay
Ya, akaniambia ndo hapa. Nikamwambia nashukuru sana. Basi akamwambia yule dada chukua begi la mgeni huo uingie naye ndani. Yule dada alikuwa na maneno mengi, alikuwa na rafuzi fulani ya kusukuma na alikuwa bonge ya mwanamke sana.
mzuri,
Bonge ya mwanamke, unaona. Basi mimi nilipoingia ndani pale, kwanza alikuwa akae sebuleni yule dada. Alikuwa tu dakika mbili nilipoingia ndani akaingia chumbani kwake huko. Unaona. Baadaye tena akatoka pale, nikasikia anamwambia yule dada, akamwambia yule dada akamwambia yule binti sasa, akamwambia mpe mgeni, mpakulie mgeni chakula, unaona. Basi mzee, kwa sababu nilikuwa na njaa hapo, nimetoka Mwanza nimefika hapo, ilikuwa mida kama ya saa 9 hivi. Unaona. Nilikuwa na njaa sijala. Msosi ukaja pale mezani mzee.
ulikuwa msosi gani?
Msosi ulikuwa ni wali tu, ulikuwa ni wali pale, samaki, mboga za majani. Ya, ilikuwa vitu kama hivyo na juisi mzee.
Ya, ukamilifu fulani hivi.
Nikatengewa pale. Mwanangu ni hatari. Yaani nilikuwa nikipitia ile misosi, nilikuwa nawaza maisha yetu tulikuwa tukiishi Tarime.
Tarime na baba
Kila siku mnabadilisha msosi, chakula na nini. Wakati huo mzee hayakuwepo. Yaani unajua mnaweza mkaishi maisha fulani lakini maisha yakageuka ndani ya muda mfupi sana.
na ikachanganya
Na yani kiukweli nilikuwa nasikitika mno sana. Yaani mpaka nilikuwa naona mzee kufa ilikuwa ni bahati mbaya sana na alituachia kama mzigo, hasa mamangu. Basi nikatengewa pale chakula, nilipomaliza kula kwa sababu ilikuwa sasa mida kama ya saa 10 kuelekea saa 11. Yule dada alikuwa ni mtu tu wa chumbani, yani alikuwa hapendi sana kukaa sebleni. Nikafika pale sebleni nikakuta kideo, mziki safi, yani jamaa kiukweli alikuwa na maisha yani ya kitajiri. Nafikiri watu wa Geita huko Katoro nafikiri wanawafahamu.
Wanaofanya matusi. Watu nafikiri wanaelewa yani.
Yeah.
Fika kwanza ni bonge ya mjengo yani. Safi mabati bonge mjengo umepanda juu kishenzi yani. Sasa nilikuwa nimekaa tu na tafakari. Yaani mimi naangalia TV lakini akili yangu iko kwa jamani. Sema jamani ya maisha. Yaani kwa nailaumu sana elimu nilikuwa nimesoma yani. Nailaani.
Okay.
Yaani nasema yani aisee yani sikustahili hata kuwa hivi yani. Basi tumekaa pale sasa baadaye yule dada alitoka chumbani. Ilikuwa mida kama ya saa 12 inaelekea hivi. Alipotoka pale chumbani alimpigia jamaa yake simu sasa. Dada ana simu nzuri tu kipindi hicho na nini. Anamiliki simu ya mkononi safi. Akampigia jamaa pale simu. Basi nikaanza kuongea naye. Akaongea huyo jamaa akaanza kuongea na mke wake. Sasa baadaye nilikuja kujua ni mke wake. Kwa sababu unajua tu ukishaingia unajua kabisa ndo atakuwa mke wake. Yeah. Basi baadaye na sikutaka kumuuliza shemeji, yani sikuwa na kielele hicho cha kwanza kumuita shemeji. Nitaka mpaka jamaa sasa aje anitambulishe. Mimi nilikaa tu kwa kutulia yani. Unaona? Sasa baadaye kwenye simu nafikiri jamaa alimwambia hebu mpe ni simu niongee naye. Sasa baadaye yule dada akaniletea simu akasema ongea na akamtaja jina. Sasa ongea, alimuita si ongea na baba wawili, si baba nani? Nimeshasahau lakini alisema kama ongea si na baba nani. Yani kuna jina la mwanae alilitaja. Akasema nishaisahau. Akasema ongea na baba nani. Kwa hiyo mimi nikaanza kuongea sasa na jamaa. Jamaa, mwanangu umefika? Nikamwambia nimefika. Ase, karibu sana. Yaani jisikia hapo hapo ni kwako kabisa yani. Jamaa alikuwa akinipenda, yani tulikuwa marafiki kishenzi bwana. Yaani hapo ni kwako, wewe kaa hapo. Na jamaa kunitambulisha muda huo tunaongea naye kama huyu mwanamke ni mkewe. Ya akasema hapo ni kwako, wewe jisikia chochote kula, fanyeje, wewe hapo kuna pombe, wewe mwambie wakupe, fanya unavyotaka. Kuna kazi naifanya huku sehemu yangu ya kazi, lakini muda si mrefu nitakuwa hapo. Basi nimekaa hapo, mke wake baada ya kuniongea naye akawa amerudi chumbani. Sasa ilipofika kama mida ya saa 1 usiku, nikasikia honi zinapigwa sasa nje. Nikajua tu jamaa ndo anaingia yani na mchuma wake ule. Kweli bahati nzuri akawa ni yeye yani. Kufika pale sebuleni tukasalimiana sana na nini na nini. Baadaye sasa ndo akaanza kunitambulisha, huyu hapa bana ni mke wangu, ni shemeji yako. Au nikasema kweli yeye. Sasa mke wake naye kupiga piga story, tulikuwa tunaulizana pale. Akaniuliza kwani wewe ni wa wapi? Nikamwambia mimi ni Msukuma. Akasema kumbe ni wa kwetu kabisa. Ndio nikajua kabisa naye ni Msukuma. Unaona? Kumbe ni wa kwetu kabisa wewe. Yaani sasa tukaa kama marafiki, yani kama ndugu yani. Usiku huo kwanza nikaona umechangamka kishenzi baada ya jamaa kuja pale. Mziki ukawashwa pale, jamaa alikuwa anavurugu sana yani. Basi usiku huo mwanangu hao akaanza kupiga pombe. Mimi kama kawaida ni soda yani jamaa kwa sababu nishamwambia kule sinywi hakunishangaa, ila mke wake alinishangaa kishenzi yani.
Kwa nini hutumii?
Kwani utumie pombe yani? Hasa akaniuliza kwani shemeji wewe unafanya starehe gani tofauti na pombe? Nikamwambia mimi starehe yangu mimi ni soda. Yaani pombe sijawahi kunywa na sijawahi kugusa. Unaona? Yaani alionekana kama ni kitu cha ajabu kwa vijana wa kipindi hicho kwa rika langu kutokunywa pombe. Unaona? Nikamwambia mimi pombe huwezi kuamini sinywi. Sivuti hata sigara, sijui wanawake na yani sina starehe zaidi ya hii soda na ukunywa. Yaani alinishangaa sana. Basi nikaanza kupiga pale soda za kutosha yani. So yani nakunywa soda, si unajua soda yani ukinywa nyingi kiasi kwamba mpaka tumbo linajaa. Yeah, nimekunywa soda sijui 3 4 hivi, tumbo lilikuwa limejaa. Unaona?
Muda mrefu hujazipiga kwa pamoja.
Yaani nakwambia acha kabisa.
Yeah.
Basi tulipokaa pale kweli na usiku tukala bado tukaendelea kula yani, unaona. Tumekaa pale na jamaa tunapiga stori za kukumbushiana na nini vituko vya hapa na pale. Sasa kumbe muda huo kuna watoto yule jamaa walikuwa ni mabinti wadogo, walikuwa wamelala chumbani. Mimi sikuwaona na sikufanikiwa. Kumbe muda huo walivyotoka, mimi nilipofika walikuwa wametoka shuleni, vimechoka, nafikiri viliogeshwa vikala vikaingia kulala, vibinti vidogo. Basi sikufanikiwa kuonana nao mpaka usiku huo, unaona. Basi usiku huo na nini? Nikamwambia jamaa nahisi kama nimechoka, napaswa nikapumzike. Basi jamaa akaniambia haina shida, unaona. Wewe lala tu mpaka asubuhi, asubuhi bana tutatoka, nitakupeleka eneo langu la kazi utaliona. Alafu tutaangalia angalia kama kuna uwezekano basi unaweza ukajiunga na ukaanza kupiga. Anaambia mwanangu kuna hela. Yaani huku mwanangu kuna hela yani. Yaani huku mwanangu usije ukafanya nani ya kuondoka, huku kuna hela yani. Wewe umeshafika kwa sababu umeshafika, wewe kaa komani. Unaona? Nikamwambia basi sawa. Yaani muda huo sasa na usongo kishenzi yani.
Unatamani pakuche.
Yaani natamani pakuche niende nikaangalie jamaa anapiga shughuli gani. Yaani kipindi hicho nilikuwa nimeshasema issue yoyote niko tayari kuifanya nipate pesa.
Okay.
Unaona? Basi kweli nikaenda chumbani kwangu, nikaonyesha chumbani kwangu. Yule dada akawa amemwambia yule binti kwamba kamtandikie mgeni. Sasa kumbe kale kadada kalikuwa kameshaenda muda mrefu kameandaa kile chumba. Kwa hiyo kakamjibu tu dada yake kiko tayari dada, unaona. Yule dada, yule binti alikuwa ni mdogo wake na mke wa mshikaji.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Basi Kweli nikaingia chumbani kwangu kule, kilikuwa ni self container. Mzee nikaingia nikajipiga maji kule na nini vizuri na viungo vyangu tu hapo kwenye begi viwili. Maisha yakaendelea asubuhi paka kucha kama kawaida, jamaa tukapiga pale chai, akawa amenichukua bana kwenye gari yake, nikamwaga pale shemeji mke wake, tukaondoka. Tulivyoondoka kibegi changu sasa nimekiacha hapo nyumbani.
Ndani.
Tulivyoondoka sasa tunarudi Geita. Ngoma imetembea sasa tunarudi Geita hiyo.
Okay.
Ngoma ikatembea tunarudi Geita. Tulivyopita tena Geita kwa mbele, tukaanza sasa kama tunarudi tena Mwanza.
Mnakuja kama mwana.
Tunakuja kama Mwanza. Tulivyoiacha Geita umbali kama umbali mrefu kidogo, tukakula kushoto, tukaingia sasa huko kama tuna barabara ya vumbi sasa. Tulitembea na ile barabara kama dakika 45. Tukafika sehemu hivi, nikakuta kumechangamka kishenzi. Unaona kuna watu.
Kuna watu.
Unaona kuna watu, afu nikakuta kuna milima ya vifusi. Vifusi vimepanda juu kishenzi, yani milima ya vifusi. Unaona sasa kumbe lile eneo kwa baadaye ndio nilikuja kujua lilikuwa ni eneo ambalo wanafanya uchenjuaji wa dhahabu.
Ah, okay.
Yaani kuna michanga pale, yule jamaa hiyo michanga ilikuwa inanunuliwa sehemu ambapo anachimba dhahabu. Kwa hapo kambini, kwa hiyo jamaa yeye hiyo michanga alikuwa anaifanyia process za kuozeshwa, alafu akishaozeshwa baadaye inatoa dhahabu. Ya, ndio process ilikuwa inafanyika makinikia hayo sasa. Sasa baadaye tulivyofika pale kweli tukakuta ni eneo limechangamka, lilikuwa ni kubwa, afu jamaa kapiga sengenge. Bonge eneo yani, zungusha vifusi hivyo vya michanga ya dhahabu vimepanda kama milima yani.
Zungusha hilo eneo.
Unaona? Tukafika tukakuta kuna mashine, kuna mashimo, wana maji hayo kwa ajili ya kuozeshea hizo dhahabu na nini. Unaona? Sasa baadaye jamaa tumefika sasa pale, akaanza kunitembeza sasa kule. Jamaa ananitembeza, ananionyesha, ananiambia bana hili ndio eneo langu, unaona limeenda mpaka kule. Jamaa ananionyesha, ananitembeza yani, natembea naye yani. Naangalia, ananiambia hao ni wafanyakazi wangu au wengine ni vibarua na nini. Sasa jamaa kanitembeza kishenzi yani pale eneo lake nilikuwa nimeliona yani. Sasa baadaye jamaa kama akaniambia, kwa hiyo ndugu yangu mimi ndo ni kazi, ndo hii ndo sehemu yangu ya kazi. Sasa kabla ya hapo niseme Davista, tulipofika pale Geita, jamaa alipaki gari pembeni. Tulipofika pale Geita mjini, kabla ya ambapo tumefika, alipaki gari, kuna duka la vifaa vya ujenzi aliingia, hardware.
Kabla mjaanza njia ya kwenda huko ambako mmefika hapo.
Akawa ameingia, alikaa kama dakika 10 hivi. Baadaye akatoka. Sasa alipotoka kwenye gari akawa ananiambia, hilo ni duka langu, unaona. Mimi sikwambia Davista, nilichanganyikiwa yani. Nilikuwa nasema huyu jamaa kwanza anamiliki nyumba nzuri. Pili anamiliki mwanamke mzuri ambaye mimi sidhani kama hata nitampata.
Mrembo.
Mrembo. Yule mwanamke alikuwa ni mzuri, shape nzuri. Si unajua nafikiri wanawake wakisukuma unawaelewa.
Ulimtamani?
Sikumtamani.
Sawa sawa.
Yaani nilimpenda tu. Yaani matamanio yangu mimi yalikuwa ni pesa, ni fedha.
Fedha.
Kichwa kinaniuma ni jamaa amepata kwanza mke mzuri. Unaona? Kipindi hicho nilikuwa sina matamanio mwanamke kwa sababu sina kitu rafiki yangu. Unaelewa kabisa madada zetu hawa.
Hivi umeenda mfukoni hapo change ilikuwa imebaki bei gani?
Mfukoni hapo mwanangu sio kama na buku mia ngapi. Ilikuwa imebaki kama buku na sehemu hivi na point kidogo.
Na point kidogo.
Buku kama na mia kitu hivi. Unaona? Kwa sababu hata nilipotoka Mwanza sikuwa na hela kabisa. Nimetoka na nauli tu na pesa kidogo kama nafikiri ilikuwa ni ya kula njiani kwa sababu nilikuwa sijui napoelekea. Unaona? Kwa hivyo ni sasa ndio nilikuwa najiuliza hayo maswali kwamba jamaa ana mke mzuri, ana gari nzuri, nyumba nzuri, eneo analomiliki hili bonge eneo.
Lazima limehitaji gharama kubwa.
Anamiliki hardware. Mimi sikutanie, hakuna mahali ambapo nililaani elimu kama kipindi kile. Yaani niliona elimu haina maana. Asikutanie mtu Davista. Yaani unamkuta mtu mmesoma naye darasa moja, wewe uliendelea na elimu yako kuendelea, yeye ana pesa, wewe una elimu. Nani bora? Kwa nani bora ni mpaka ile elimu wewe umeifanyia kitu cha kukusaidia.
Mwenye fedha.
Yaani wanakuambia kupata elimu si kazi. Kazi ni kuibadilisha ile elimu kuwa pesa.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa hivyo sasa jamaa yeye alikuwa na pesa. Sasa mimi nilikuwa nimeshindwa kubadilisha elimu yangu kuwa pesa. Nani anaonekana pale boya?
Ni wewe?
Ninaonekana boya, si ndio? Kwa hivyo hayo matamanio mzee, kiukweli niko mpaka na laani elimu niliyoipata. Unaona? Basi jamaa pale ndo sasa nikamwambia brother, mimi brother nataka nikomae hapa. Kwa hiyo ni ajili hapa mimi nikomae. Mimi brother niko tayari kufanya kazi hapa hata kama sitakula. Nataka pesa. Jamaa akasema utaweza ndugu yangu? Nikamwambia brother, Nimetoka kule mpaka kuja hapa nikutafuta hii fursa. Akaniambia basi haina shida. Turudi sasa nyumbani, tutakapofika nyumbani kesho utakuja, nitakuleta utaanza kazi.
Ruti ya kutoka kazini kuja hapo, umbali wote huo ni yeye kila siku anaenda na kurudi kuja hapo.
Ndio ilivyokuwa.
Masaa mangapi?
Ilikuwa ni kama lisaa.
Lisali moja.
Kwa sababu kutoka pale Katoro mpaka kufika Geita ni muda, nafikiri unaelewa, si ndio? Kwa gari kama ilikuwa ni dakika kadhaa. Na kutoka hapo Geita, kitu ambacho mimi nilikinotice kutoka pale Geita mpaka sehemu tuliyofika yeye ni kama dakika 45.
Dakika 45.
Barabara ya vumbi, na nafikiri unaelewa dakika 45 kwa gari inayokimbia ni umbali gani. Basi kweli siku hiyo tulikuwa tumerudi, tulipofika pale Geita mjini, tukaingia kwenye duka moja la simu. Simu zilikuwa zinatolewa za promotion za kampuni fulani ya simu. Kweli tulipofika pale, jamaa akaninunulia kile kisimu cha promotion cha hiyo kampuni. Tukaenda pia nikasajiliwa na kwenye mtandao wa hiyo simu. Nikasajiliwa kwa sababu kilikuwa nachukua simu, si unajua simu za promotion zilikuwa zinachukua line moja ya simu pekee ya mtandao huo, ya mtandao huo.
Tayari unakuta laini yake ni ya mtandao huo.
Kwa hiyo nikasajiliwa pale mwanangu, yani nikajiona mimi mzungu. Na kwenye kile vile simu vilikuwa ni vyeusi, alafu pale kwa juu kwa kimeandikwa jina la hiyo kampuni ya hiyo simu ya.
Okay.
Basi jamaa kanunulia pale hiyo simu mwanangu. Yani nilimshukuru kishenzi jamaa. Sasa tulipotoka pale tukaingia sasa kwenye duka la mavazi. Jamaa nakumbuka alinunulia jinsi mbili, akanunulia mashati mawili, akanunulia na chini na foengo. Foengo moja nzuri kishenzi matata. Unaona? Kikweli nilijiona mtu. Nilijiona mtu kwa sababu hivi nguo vyangu nilivyokuwa nimeenda navyo kwanza nilikuwa naona kama havifai kabisa yani. Kweli nikamshukuru pale jamaa akaniambia wewe ni ndugu yangu bana, mimi siwezi kukutupa, tumesoma wote na nini. Kweli nilimshukuru sana jamaa sana. Basi siku nimerudi kweli pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani tulilala mpaka kucha. Sasa palipokucha, kwa sababu mimi yangu ni kwenda kule kufanya kazi, nikamwaga pale mke wake. Nikamwambia shemeji, mimi ngoja nikapambane. Shemu akaniambia, shemu wewe nenda upambane, maisha ndo haya tu na nini. Mke wake kikweli alikuwa mpole sana, ya mstaarabu, mtu wa watu.
Mstaarabu.
Basi nikatoka pale na jamaa nilikuwa namzidi, yani kiumri na nilikuwa namzidi na kipindi hicho. Lakini kipindi hicho jamaa mimi mpaka nilikuwa naonekana kama katoto. Jamaa alikuwa na mwili kanawili yani.
Okay.
Yaani kwa akikaa kwenye gari mwanangu unaona kabisa kajaa yani.
Okay, sawa sawa.
Mtu aseli kitu ilikuwa inaniuma kishenzi rafiki yangu. Sasa asubuhi safari ikaanza ya kurudi kule kwenye kambi yake hiyo ya uchenjuaji wa dhahabu. Basi nilipofika pale tuliwakuta pale kuna watu jamaa kama wanne. Wale jamaa walikuwa wameajiriwa, lakini ambao mimi nilikuwa nawafahamu ni jamaa wawili. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Bonge ambaye sasa mimi nilitokea kuzoeana naye sana. Alafu kuna mwingine ambaye nilikuwa sijazoeana naye. Alafu kuna wengine ambao walikuwa ni vibarua wa kawaida. Hao jamaa walikuwa wameajiriwa pamoja na huyo Bonge, walikuwa wataalamu wa mashine.
Mashine.
Mashine zile, si unajua pale lazima wataalamu wawepo. Ya. Sasa hao vibarua wengine kazi yao ilikuwa ni kudili na ile michanga.
Okay.
Kuchota ile michanga kule juu, kubeba kwenye makarai, kupeleka kwenye mashimo, yale magari yanapokuja, wengine na machepe kupakua kwenye maroli na nini, ndo kazi hiyo. Basi jamaa akanionyesha pale, akawatambulisha huyo Bonge na jamaa wengine pale, huyu bana ni ndugu yangu, angalie, muangalieni hapa, mpatieni uzoefu, unaona. Sasa jamaa aliniambia kwamba mimi sitaajiriwa pale, itabidi niwe kama kibarua.
Wewe.
Ehe, kama wale wengine kule. Sasa wale vibarua walikuwa wanalipwa kutokana na dhahabu ikitoka. Yaani ule mchanga kwa mfano wakiwezesha dhahabu inapolipa, inapotema wanaita, ndio mnalipwa kutokana na mauzo.
Okay.
Lakini hao vibarua wengine kina Bonge na wenzake walikuwa wanalipwa mshahara.
Una mshahara.
Wana mshahara. Unaona? Sasa tulipofika pale jamaa akawa ameondoka.
Akakuacha.
Akaniacha pale. Na tokea siku hiyo sikumuona tena jamaa.
Toka siku hiyo
Toka siku alivyoniacha sikuwahi kumuona tena mpaka leo hii tunavyoongea hivi, sikuwahi kumuona.
mpaka leo tunaongea hivi.
Basi nikaendelea pale na tukaendelea pale, kina Bonge wananifundisha pale kazi, namna ya kufanya kibarua na nini. Sasa siku hiyo alivyoniacha pale jamaa, nakumbuka ilifika mida kama ya saa 10, ya ilifika kama mida ya saa 10 kuelekea saa 11, ilikuwa limepikwa pale ugali, yani limepikwa nguna la hatari yani. Sasa wao kuna namna wanaitana. Baadaye walivyoitana itana pale, yule Bonge akaniambia, tuanze tukule tukale. Yaani ugali wa hapa ni kama magereza, yani ukikosa muda huu mpaka kesho tena. Unaona? Davista tulivyofika pale, Nikakuta mwanangu kwanza bonge ya ugali, si unajua ugali mkubwa yani wa Kisukuma ule kwanza huko ulikuwa kwenye masinia, yani zilikuwa kama sinia tatu zimejaa nguna.
Ugali mkubwa wa Kisukuma mgumu.
Nguna zimeshona yani, unaona. Na afu ni ugali sio wa mahindi, yani ugali umechanganywa na muhogo, unaona.
Okay. Udaga.
Udaga huo. Kwa hivyo tulifika pale, jamaa kwanza nikaangalia ile ngoma. Alafu wakaja sasa dagaa zimepikwa mwanangu na vichwa. Sikuwahi kula dagaa mwenye kichwa yani,
Hajatolewa vichwa.
hajatolewa vichwa. Na mimi nishazoea dagaa kipindi hicho wanapikwa nyumbani tiwa Tarime, wanakatwa vichwa.
Eh.
Wanaungwa, wanarostiwa vizuri kama ni kukaangwa safi, unaona. Sasa wale mzee nimekuta pale dagaa kwanza wako kwenye mabeseni. Mabeseni fulani yale kuna huyu alikuwa makubwa. Wameweka dagaa mwanangu. Sasa watu walikuwa wamekaa kama, kwa sababu ngoma zilikuwa tatu, kwa wamekaa kama vikundi vitatu.
Okay.
Mwanangu dagaa kwanza unaona ni dagaa mmoja bonge ya mchuzi. Unaona?
Kwa mbali unamuona, unamtafuta.
Yani nilikuwa najiuliza sasa haya maisha kiukweli mimi nilitaka kulia, nisikutania yani.
Eh.
Nikasema hii mzee hii ngoma ni ngoma gani? Sijawahi kukutana na ile hali Davista.
Eh.
Yani sijawahi kukutana na mchuzi unapikwa mchuzi mwingi, dagaa ni wa machale.
Mnamtafuta.
Yaani wale jamaa inaonekana wale dagaa waliwachukua tu kwenye nani wakawapiga kwenye maji wakachemsha wakatia chumvi, hakuna cha nyanya wala nini.
Basi. Pilipili
Pilipili toke wapi mzee? Yaani ilipigwa tu imewekwa ikapigwa wale na yale maisha walishazoea.
wanaona kawaida.
Wanaona kawaida. Mimi ilinitia ugumu sana kula, lakini baadaye nilikuja nikasema nikijifanya nisipokula hapa nitaonekana kama siendani nao sawa, nitaonekana kama nadharau. Kwa hiyo ikabidi Davista nile, lakini nilikula kwa shida. Yaani sikuwa nimelala lakini nilikuwa na njaa. Lakini namshukuru Mungu kadri siku zilivyozoea kwenda
Ulianza kuzoea mazingira.
nilianza kuzoea. Kwa ile mazingira nikayazoea na nilikuwa nakula vizuri tu. Yaani sikuona tena ule ugali una shida yani.
Kulikuwa kuna mabadiliko leo nyama,
Hapana, hapana. Nani akupikie nyama?
pilau, wali, chipsi.
Hakuna. Hakuna. Nani akupikie? Kwa sababu hapo hiyo ilikuwa ni kambi. Yaani kwa sababu kuna nyumba zimejengwa, nyumba za bati kama vikambi ndio tulikuwa tunalala humo.
Yeah, okay.
Kwa hata udagaa alikuwa analetwa magunia madagaa anawekwa humo ndani tu. Yanatolewa si wapi kwa maunga analetwa humo. Kwa hiyo mtajua ukitaka kwenda kula dagaa ni pesa yako utaenda. Kuna sehemu moja ilikuwa ni kama kakijiji fulani ambako kamechangamka kama kasenta. Unaona? Kwa kile kisenta tulikuwa tunakifanya pale, tunaenda pale. Yaani ukiwa na matamanio ya kunywa soda, ya kunywa sui nini, ndio unaenda pale. Unaona? Kwa hiyo unabadilisha badilisha anga.
Senta ndio sehemu ambayo imechangamka.
Unabadilisha badilisha. Na ilikuwa ni umbali mrefu kutoka pale kambini. Umbali mrefu kishenzi yani. Basi yale maisha bana yaliendelea pale Davista. Nikawa tunafanya pale kazi, ukiwa shift usiku ulali, unaingia kwenye na group ambayo mtakuwa mmepangiwa na kiongozi wenu kwa ajili ya kupiga chepeo na nini, mnaangalia tu mashimo yale maji yasipungue. Yani ilikuwa ni kwa staili hiyo.
Okay.
Sasa maisha yaliendelea. Nakumbuka mwezi wa kwanza baada ya kuwa tumefanya hiyo kazi,